Kuwa watakabiliana na wanaotengeneza, wanaoagiza na kusambaza dawa ghushi nchini. Akiweka bayana kuwa siku za hivi karibuni watahakikisha watakuwa wananasa dawa ghushi kwa urahisi kutokana na mikakati wanayotarajia kuiweka. Haya yanajia wakati ambao shirika la Afya ulimwenguni WHO limebaini kuwa kati ya dawa 10 katika mataifa ya viwango vya chini, dawa moja ni ghushi. Zablon Macharia anaarifu.
Kutokana na uwepo wa dawa ghushi katika mataifa mbalimbali,
WHO estimates that approximately 1 in every 10 medical products in low and middle income countries is either substandard or falsified.
Waziri wa Afya Aden Duale amebaini kuwa watahakikisha wanakabiliana na wanaotengeneza, kuagiza kutoka mataifa mbalimbali na wanaosafirisha dawa ghushi nchini.
The criminal networks involved in the manufacture, importation, distribution, and sales of falsified medical products do not recognize institutional mandates. Neither do they recognize jurisdictional boundaries. So what is our response, good people? Our response, therefore, cannot operate in silos. It must be coordinated at all levels of government and at all agencies. It must be intelligence driven and it must be anchored on a whole of government approach.
Akifichua kuwa siku za hivi karibuni wanaweka mikakati ya kuhakikisha kuwa wananasa dawa feki katika hospitali zote nchini. Akiongeza kuwa pia watapiga marufuku suala la wanaomiliki bodaboda kuwa wanasafirisha dawa nchini.
On the track and trace system, once that pilot is completed in July and it goes live on the 1st of August, every drug, every medicine dispensed in our country, if it in one way or the other affects the patients, if that medicine will not meet those three criteria, we can trace to the pharmacist, trace to the distributor, to the wholesaler, all the way to the manufacturer, from a patient in the remote parts of our country. We are putting that in the digital superhighway. The story where, from the comfort of your house, you will order an antibiotic and then you pay, then a boda boda delivers, that will be history in Kenya.
Haya yanajia wakati ambao mwenyekiti wa kamati ya afya katika baraza la magavana, Gavana Muthomi Njuki, amesikitika kutokana na anachosema kuwa ni kuwepo kwa mashine feki za kupima iwapo mmoja yuko na virusi vya ukimwi.
I am shocked to see that we have fake HIV test kits in the market. We have very, very many fake P2. And that means that you have our youth and girls who get unwanted pregnancies.
Zablon Macharia, Undugu TV.